Okay, sasa kama ni hili kombora au ni TOW M1 au ni Bavar 373 kama ripoti za Iran zinavyosema, au ni Manpad kama Donald Trump anavyosema, kitu ambacho tunajua ni kwamba hii jet ilifanikiwa kupigwa na kombora la ulinzi wa anga la Iran na kuifanya ipoteze control. Sasa kwenye hali kama hii, rubani ili aweze kusurvive huwa anafanya kitu kinaitwa ejection, yani kujifyatua kutoka kwenye hii jet ambayo hawezi tena kuicontrol. Sasa hii kazi huwa inafanywa na rocket engine zinazotumia mafuta ya kihunzi, yani solid fuel, mafuta ya kihunzi kwa Kiswahili. Na hizi rocket engine huwa zimewekwa chini ya siti ya rubani. Sasa muda ukifika, rubani akiruhusu hizi engine zianze kufanya kazi, zinawaka na kutoa msukumo wa zaidi ya kilo 2041 kwa ndani ya sekunde 0.7. Hii ni hatari. Lengo hapa ni kumrusha huyu rubani umbali fulani na hii jet ili sasa aweze kutoa parachuti yake iweze kumfikisha chini salama. Lakini hii force inayotoka kwenye hizi rocket engine zinazomrusha huyu rubani, huenda hichi ndio kitakuwa kitu kibaya zaidi ambacho unaweza ukakisikia ukiwa duniani, sababu unaweza ukahisi nguvu ya gravity ikiongezeka zaidi ya mara 18. Yani chukua uzito wako wa kawaida uzidishe mara 18. Hivyo ndio utakavyojisikia kama wewe ni rubani wa hii jet na umefanya ejection. Na ndio maana ndani ya hizi sekunde chache mwili wa huyu rubani ambaye amefanya ejection unakuwa umepungua urefu kwa inchi kama 2. Sasa hii inamaanisha kwamba mara nyingi watu wanavunjika uti wa mgongo wakati wa ejection, sababu uti wa mgongo hauwezi ukavumilia uzito kuongezeka au kuzidishwa mara 18 uzito wako wa kawaida. Kwa mfano kama una kilo 70, zidisha mara 18 ndio utapata uzito wako ndani ya hizi sekunde chache baada ya hizi rocket engine kuwaka ili kukufyatua kutoka kwenye hii jet. Marubani wengine huwa wanakatika mikono. Ya ejection sio kitu kizuri, ni kitu ambacho rubani anaomba asijawahi kufanya ndani ya maisha yake yote, sababu anaweza asiwe rubani tena, na kuna chance ya asilimia kama 30 ya kufa. Na pati nyingine ya ejection ni kupana parachuti. Hiki ni kitu ambacho marubani wa hizi jet hawajapewa mafunzo ya jinsi gani ya kuoperate parachuti. Kwa mfano, kuwa na uwezo wa kucontrol parachuti na kujua sehemu gani unaweza ukatua ambapo patakuwa salama. Lakini kwa hao marubani wa hizi jet hawajapewa mafunzo ya parachuti, kwa hiyo ni kutegemea sehemu gani upepo utakapokupeleka, na kama sehemu itakuwa nzuri ya hongera, lakini kama upepo utakupeleka kwenye sehemu ya ajabu ya utakubali mwenyewe.